Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 2022 awamu ya pili. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele anawataka kuripoti makambini vijana wote walioitwa kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria kwa mwaka 2022 ambao hawajaripoti mpaka sasa waripoti makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa mara moja. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa limetoa nyongeza ya majina ya vijana waliohitimu elimu ya kidato cha sita mwaka 2022 kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria kwa mwaka 2022. Vijana hao wote waripoti makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa yaliyo karibu na maeneo wanayoishi, isipokuwa kambi ya Makutupora iliyopo mkoani Dodoma, chuo cha uongozi JKT kilichopo Kimbiji mkoani Dar es Salaam na Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo inapokea wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yaani physical disabilities, yenye miundombinu ya kuwahudumia watu wa jamii hiyo. Vijana hao wote wanatakiwa kuripoti makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia leo tarehe 22 Juni 2022 na mwisho kuripoti ni tarehe 25 Juni 2022. Orodha kamili ya majina vijana walioitwa awamu ya pili, vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo vinapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele anawakaribisha vijana wote walioitwa ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa, ambao vijana hao majina yao wataenda kuyaona kule kwenye tovuti ya JKT. Na tumetoa hii siku tatu kwa maana kuanzia leo mpaka tarehe 25 vijana wote wao wamesharipoti, na kwa hili kundi la awamu ya pili wataenda kuripoti kwenye makambi ambayo yako jirani na wanakoishi. Tunafahamu kwamba vijana wa Kitanzania wanasoma popote pale. Unaweza kukuta kijana amezaliwa Mbeya, anaishi Mbeya, lakini alikwenda kusoma Bukoba huko. Sasa kambi zilizoko karibu pale unakuta ni kambi ya Songwe iliyoko Itaka, kuna kambi ya Mafinga. Hizi ni kambi za jirani ambazo anaweza akafika. Ama unakuta kuna kijana mwingine anatokea kanda ya Ziwa, mikoa ya Mara, Simiyu, Kagera, Mwanza, lakini yeye amemaliza Kilimanjaro na sasa anaishi nyumbani kwao Mara au anaishi Simiyu. Kambi la jirani pale ni 822 Rwamkoma. Kwa hiyo tumetoa tangazo hili kwa vijana wa Kitanzania waliohitimu kidato cha sita mwaka huu, kwa sababu kumekuwa kuna mkanganyiko mkubwa. Wanaokwenda kuripoti kwenye makambi unakuta ni mtu alimaliza kidato cha sita mwaka 2017 au mwingine alimaliza kidato cha sita mwaka 2018. Waliolengwa hapa ni wale waliohitimu mwaka huu 2022. Hao ndio walengwa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni msisitizo, na mafunzo haya yataanza mapema tu. Yataanza mapema tu wiki ijayo na yataendeshwa kwa muda wa miezi mitatu. Baada ya hapo, kwa wale ambao watabahatika kuchaguliwa kuendelea na elimu ya juu wataendelea, kwa sababu pia ndani ya mafunzo huwa tunatoa nafasi kwa ajili ya kuweza kufanya udahili, na kuna miundombinu ambayo iko kule vikosini inayowezesha vijana hawa kuweza kufanya udahili wao bila tatizo lolote. Kwa hiyo pia ni wasihi pia na wananchi wasio na wasiwasi, kwa sababu makambi ya JKT yanafikika, lakini pia yana hiyo miundombinu ya kuweza kufanya udahili kwenye vyuo mbalimbali. Kwa hiyo wakiwa mafunzoni huko JKT pia wataweza kufanya udahili wao kwa ajili ya kujiunga na elimu ya juu. Utaratibu huo umeshaandaliwa, uko sawa sawa.
Kwa hiyo nipende tu kutoa msisitizo kwamba vijana waripoti, kwa sababu hii ni lazima. Hii ni lazima kuripoti. Ukichaguliwa basi ni lazima uripoti kambini kwa ajili ya kupata mafunzo haya. Nipende tu kukumbusha tena kwamba hawa vijana wanapokwenda ni vyema wakabeba nyaraka ambazo zitawasaidia katika udahili, kama vile cheti cha Form 4, cheti cha kuzaliwa. Ni muhimu wakawa nazo ili kuondoa ule usumbufu wa kurudi nyumbani kwenda kufuatilia vyeti hivyo, kwa sababu katika zoezi hilo la udahili huwa kuna nyaraka zinahitajika, vikiwemo vyeti ambavyo nimevisema. Kwa hiyo ni vizuri wanafunzi wakavichukua wakaenda navyo kwa ajili ya hilo zoezi. Ni muhimu sana. Mwitikio ni mzuri, mwitikio ni mzuri na ile idadi ambayo JKT ilikuwa imekusudia itafikiwa, lakini huwa tunaita kwa awamu 2 mpaka 3 ili kuweza kutoa fursa zaidi kwa vijana wengine ili waweze kuhudhuria, kwa sababu haya mafunzo yanawahusu vijana wote ambao wamemaliza elimu kwa ngazi hiyo ya kidato cha sita. Hili ni agizo la serikali, ni agizo la serikali na kufika na kuhudhuria mafunzo haya ni kipimo cha kwanza cha kuonyesha uzalendo ambao yuko nao mtu, na pia vile vile inakwenda kuwaongezea maadili vijana wetu, kwenda kuwapa ukakamavu, kulijua taifa lao, kulipenda. Kwa hiyo unaona kabisa kwa kadri tunavyokwenda, kwa mtu ambaye anakosa haya mafunzo basi kuna kitu kikubwa sana anakikosa. Lakini niseme tu serikali wana mpango mzuri kuhakikisha miaka ya hivi karibuni, yani kuelekea 2025, kuweza kuchukua vijana wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo juhudi zinafanyika na tunaishukuru na kuipongeza sasa serikali kwa kuhakikisha kwamba vijana hawa wote wanapata mafunzo. Kama mtakumbuka, baada ya kusitisha mafunzo haya ilianza namba ndogo sana ya vijana hawa kuingia na kuhitimu. Walianza vijana 5,000 lakini walimaliza vijana 4,696 tu kwa lile kundi la kwanza ambalo lilianza mwaka 2013. Lakini sasa utaona tunakwenda tunakaribia kuchukua vijana zaidi ya 30,000. Kwa hiyo mpango ni kuweza kuchukua vijana wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeweza kuchukua vijana wote kwa wakati mmoja, basi zile hatua nyingine stahiki tutajua nini cha kufanya na serikali itajua nini cha kufanya juu yao. Lakini kwa sasa bado juhudi za kuhakikisha kwamba vijana wote wanachukuliwa kwa wakati mmoja ndizo tunazoendelea nazo.